Naam, kumekuwa na sintofahamu ambayo inaendelea kwenye upande wa dabi ya Kariakoo ambayo inataraji kupigwa tarehe 3 kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Sasa TFF baada ya kuhamisha mabadiliko ya uwanja ambapo awali ilikuwa ni Benjamin William Mkapa, lakini saizi imekuwa ni Meja Jenerali Isamuhyo. Sasa Young African wameibuka juu kuhusiana na mabadiliko hayo ya uwanja. Sasa Young African kitu ambacho walikuwa na kidai ni kwamba TFF kwa nini wabadilishe uwanja na wapeleke Meja Jenerali Isamuhyo wakati Meja Jenerali Isamuhyo hailingani na hadhi ya dabi, kwa maana uwanja ule hujawahi kutumika kwenye mchezo wowote ule mkubwa hususan wa dabi ya Kariakoo. Sasa hayo ndiyo maswali ambayo yalikuwa ya Young African kwenda kwa TFF. Sasa TFF wamerudisha majibu kutoka kwa Young African. Sasa hapa tupo tunayachakata majibu ya TFF. Je, ni majibu gani ambayo amekuja nao TFF? Tunakuletea hapa Tubone Media. Sasa kaa nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi ya kimichezo utayapata hapa Tubone Media. Sasa moja kwa moja leo tunaenda kutazama mchezo wa dabi ya Kariakoo. Awali dabi hii ilipangwa kupigwa pale katika dimba la Benjamin William Mkapa, na kutokana na marekebisho TFF wametoa sababu kutokana na marekebisho ya uwanja wa Benjamin William Mkapa ya kufungwa VAR, basi mechi hiyo imehamishwa na kupeleka Meja Jenerali Isamuhyo, lakini kwa kuzingatia wenyeji wa mchezo huo, na ikumbuke kwamba Simba Sport Club ndio wenyeji wa mchezo huo, na sheria za TFF zinaonesha kwamba mwenyeji wa mchezo ndiye mwenye haki ya kuchagua uwanja gani ambao utatumika kwenye dabi ya Kariakoo. Na dabi ya Kariakoo ya mzunguko uliopita ulifanyika pale katika dimba la New Amaan Complex visiwani Zanzibar, na tunakumbuka kwamba Young African ndiye alikuwa mwenyeji wa mchezo huo, huku Simba Sport Club ndiye alikuwa mgeni wa mchezo huo. Kwa wenyeji wa Young African akapewa opportunity ya kuchagua uwanja ambao watautumia kwenye mchezo huo, na ndipo Young African moja kwa moja wakachagua uwanja wa New Amaan Complex kule visiwani Zanzibar. Mechi hiyo ilipigwa kule na mchezo huo ulitamatika kwa sare ya bila kufungana, yani sare ya bila kwa bila. Sasa kuelekea mzunguko wa pili, Simba Sport Club wamechagua uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kama uwanja wao wa nyumbani kwenye dabi ya Kariakoo. Sasa nini kitatokea kwenye mchezo huu endapo Young African hawatashiriki mchezo huu? Basi Simba Sport Club anaweza akapewa pointi 3 za bure, na mchezo huu ni muhimu kwa mechi zote mbili, kwani Young African mpaka saizi wapo kileleni wakimzidi Simba Sport Club pointi 4, na Simba Sport Club hayupo nyuma sana, yupo kwenye nafasi ya pili huku akiwa amezidiwa alama 4 na wa kwanza Young African. Hivyo basi Simba Sport Club anaingia kwenye mchezo huu anatafuta matokeo ili kuweza kuziba pengo la Young African, lakini pia Young African naye anahitaji matokeo kwenye mchezo huu ili kuongeza gepu la pointi na kujihakikishia nafasi ya kutwaa ubingwa wa NBC 2025 2026. Sasa TFF imeamua kwamba Young African wanapaswa kwenda Meja Jenerali Isamuhyo kupiga mechi hiyo ambayo itafanyika tarehe 3 pale Meja Jenerali Isamuhyo. Sasa nini kitatokea kwenye mchezo huu? Tunasubiri dakika 90 za muamuzi, lakini Tubone Media tupo kwa ajili ya kukuletea update na matukio ambayo yana trending kwenye dabi hii. Sasa ili usipitwe na matukio haya, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani kwa kufanya hivyo basi moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani na utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa kutoka kwetu. Na hivi ndo vitu ambavyo tunavifanya hapa Tubone Media, na hii ni Tubone Media na mimi ni Tubone. Hadi wakati mwingine, bye bye.